Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi cheo kazini kilivyokuwa kinaua wafanyakazi kimaajabu. Mimi nikapata kilema cha maisha. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilimwambia sawa ning'ate hilo sikio. Akasema hivi utakiweza hicho kiti? Nilimuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema uliza uambiwe, halafu akaondoka bila kufafanua. Huko ndiko kulikuwa kuning'ata kwa kisikio. Nilibaki nimejishika kinywa, nilishangaa kwa kauli yake. Nilipochanganya na maneno ya yule muhasibu na rafiki wa mjomba, niliona napewa ujumbe muhimu kwa ajili ya mustakabali wangu wa pale kazini. Mara aliingia mfanyakazi mwingine, yeye alitumwa kumuita yule mwanaume msaidizi wangu. Alikuwa hajarudi, nilimjibu hajarudi. Wakati anataka kuondoka akaniambia, naona wamekupatia kiti cha moto. Kisha akafungua mlango na kutoka. Nilishika simu ili nimpigie mjomba kuongea naye kuhusu yote niliyoyasikia. Lakini kabla hajapokea, wale wafanyakazi wenzangu wawili walirudi, nikakata simu. Nilimtumia mjomba ujumbe nikimwambia simu ilijipiga bahati mbaya. Kwa hiyo hakunipigia, lakini ukweli ni kwamba nilitaka kumjuza habari mbaya nilizoambiwa. Nilijikuta na kusamania moyo wa kazi. Maneno ambayo yalikuwa yakisemwa na baadhi ya wafanyakazi yalinijulisha tabu na mahangaiko ya mbele ya safari. Nilipania kujua kitu kuhusu yote yale. Nilisema kwa usomi wangu siwezi kuwa mbumbumbu katika hili. Lakini kusema ukweli niseme tena, nilikosa amani. Jioni ya siku hiyo, dakika 10 kabla ya muda wa kutoka, muhasibu alinifuata na kuniambia kuwa wakati wa kuondoka atanipa lifti. Bahati maeneo ambayo mimi nilikuwa naishi mbele yake aliishi yeye. Kwa hiyo ilikuwa napita ninapoishi mimi kwenda kwake. Nakumbuka baada ya kupanda gari lake tu alisema, bosi mkuu leo amewahi kuondoka, ndiyo maana nimekupa lifti. Katika mambo ambayo hapendi ni wafanyakazi wenyeji kuwa karibu na mkuu mpya wa kitengo cha manunuzi. Hapa alimaanisha kitengo changu. Nilimuuliza kwa nini, akasema, unajua Esther, wewe bado binti mbichi kabisa. Ujue nataka kukuambia kitu cha siri sana, naomba nikuapishe kwamba nitakachokuambia itakuwa mimi na wewe tu. Ukinitaja kwamba mimi ndiyo nimekuambia, utakuwa umenitendea vibaya sana. Iko hivi, yule msaidizi wako akamtaja jina, ni mzoefu wa kazi za manunuzi lakini hajasomea na kampuni imekuwa ikihitaji mtu mwenye taaluma, yani aliyesomea. Kwa sababu hiyo amekuwa akipambana sana yeye ili akipate cheo hicho hata kwa njia ya kumwaga damu. Sasa matokeo yake watu wanadai kwamba amekuwa akitumia nguvu za giza kukipambania cheo hicho. Kwa hiyo wewe kuwa makini sana. Nilihisi kijasho chembamba kikinitoka. Mwili ulinichemka, lakini nilijikaza. Nikasema nitumie nafasi hii kujua ukweli zaidi kuhusu mkuu wa kitengo changu aliyepita, ambaye niliambiwa kuwa alifia kwenye kiti ofisini. Nilimuuliza hivi, kabla ya mimi kwenye idara ya manunuzi kulikuwa na bosi mwingine? Akasema ndiyo, alikuwepo mtu mmoja kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini. Nikamuuliza kwa nini aliacha. Akasema hakuacha Esther, yule bosi alifia pale kwenye kiti ulichoanza kukalia wewe leo. Nilishtuka kidogo nipige kelele licha ya kwamba tulikuwa ndani ya gari. Nilikuwa na kunywa kinywaji chenye energy nikakiangusha kwa uoga.
Kutokana na kitu ambacho nilichokisikia. Nikamwambia don't tell me, yani usiniambie. Akasema ndiyo. Nilimuuliza ilikuwaje? Akasema ilikuwa muda wa kuondoka jioni umefika, yeye alionekana amelala kidogo, kama alijipumzisha. Alipoamshwa hakuamka hadi leo hii. Nakumbuka pale pale nilijisikia haja ndogo. Sikutamani tena kusikia taarifa ile, lakini ilikuwa lazima niisikie. Tumbo lilijaa, macho yakawa hayaoni ghafla. Nilijiambia mwenyewe kama kuna mtu alifia kwenye kiti ambacho nakalia, mimi nashindiwa nini kufa? Yeye aliyekufa na mimi tuna tofauti gani mbele za Mungu? Kusema ukweli niliogopa sana. Tena nikwambie kitu Esther, alisema yule muhasibu. Nikamwambia niambie. Niambie tu, hakuna shida. Akasema mabosi wa kitengo chako wamekuwa wakipoteza maisha kiajabu sana. Huyu aliyekufa amekaa kwenye kiti ofisini ni wa saba. Wengine sita wote pia walikufa na hakuna aliyeumwa. Wa kwanza alikunywa sumu mwenyewe kwa nia ya kujiua, akafa kweli. Tuliumia sana. Wa pili alijichoma kisu mwenyewe akafa. Wa tatu alikufa maji wakati akiogelea. Na taarifa zinasema alikuwa hajui kuogelea. Sasa sijui kwa nini alikwenda kuogelea siku hiyo. Bosi wa nne alijirusha kwenye nyumba yake mwenyewe. Alipanda juu ya bati akajirusha chini kisha akapoteza maisha. Wa tano alikunywa pombe wakati ametoka kunywa dawa za antibiotic. Wa sita yeye alishika waya wa umeme ukiwa unapitisha umeme akanaswa akafa. Tofauti yao ni mwaka moja moja tu. Wakati nashuka kwenye gari la yule muhasibu, maana nilifika, aliniambia be careful, yani kuwa mwangalifu. Mambo niliyokuambia siyo ya kutangaza kwa watu. Nilimwambia siwezi, niko makini sana. Nilipofika nyumbani nilikuta mjomba bado hajarudi kutoka kazini. Kwa hiyo nilimsubiri kwa hamu kubwa ili nimsimulie mambo yote niliyoyasikia. Kwa upande wangu nilisema mimi kazi basi. Nilipanga kuweka rekodi ya kufanya kazi siku moja na kuacha siku hiyo hiyo. Mawazo mengi yalinijia kuhusu mjomba. Kikubwa nilijiuliza, inawezekana mjomba hajui yote haya au anayajua, ndiyo maana nimekuwa nikihangaika kutafuta kazi na yeye alijua kwa rafiki yake kuna nafasi, lakini alikuwa hataki kuniunganisha. Hayo yote niliyawaza mimi Esther. Nakumbuka mjomba aliporudi alionyesha sura ya kuwa na shauku ya kutaka kujua mambo yalikwendaje kazini. Baada ya salamu nilimweleza mambo ya kazini hatua kwa hatua. Mjomba hakuwa akionyesha sura ya mshangao. Alikuwa kama anajua kila nilichokuwa namuelezea. Anko, achana na imani potofu hizo. Wewe fanya kazi. Watu wanakufa kila siku hapa duniani. Nani anahusika na vifo vyao? Mama yako alifariki dunia akiwa na cheo cha mwalimu mkuu. Je, msaidizi wake ndiyo alihusika? Nilisema hapana. Akasema sasa achana na dhana potofu anko, wewe piga kazi. Kwa mbali sana maneno ya mjomba yalinitia moyo. Nikasema binadamu tumeumbwa siku moja, tutakufa siku moja. Halafu mambo niliyoambiwa ni ya imani ya ushirikina na mimi sina imani hiyo ya ushirikina. Nilijisemea moyoni mambo hayo. Niseme jambo moja kwamba unaweza kusema mimi sipo kule au mimi sio wa kule, lakini kumbe binadamu wenzako ndio wanataka kukuweka kule ambako wewe hutaki kuwepo. Na yasema haya yote kwa sababu siku iliyofuata nilipofika kazini, kitu cha kwanza kukumbana nacho ni kufuka kwa moshi mweusi sana. Yaani mweusi kama mkaa ambao niliukuta kwenye kiti changu. Kwanza sikukaa. Nilikimbia hadi ofisini kwa yule rafiki yangu mhasibu ambaye tulifika wote kazini asubuhi.
Nilimwelezea habari za kukuta moshi unafuka kwenye kiti changu. Akaniambia, wewe Esther wewe, hebu twende nikaone. Tuliingia wote ofisini kwangu. Tulimkuta yule msaidizi wangu amekaa kwenye kiti chake, huku akifutafuta meza na kupangapanga vitu sawa. Sikujua ni wakati gani aliingia. Mhasibu alinishika na kunivutia nje. Nadhani ni kwa sababu nilitaka kusema kwa msaidizi wangu kwamba nilikuta kiti changu kinafuka moshi. Esther, ulitaka kumwambia nani ulichokikuta kwenye kiti chako? Nilimwambia ndiyo. Nilitaka kumwambia ili ajue nimeona. Akasema hapana Esther, utakuwa umetangaza uadui na yeye. Nilichofanya, nilitafuta kiti kingine nikakalia. Kile kilichofuka moshi nikakisogeza pembeni. Wakati nafanya zoezi hilo, yule msaidizi wangu alikuwa akiangalia tu. Lakini ninavyojua mimi katika hali ya kawaida, alitakiwa kuniuliza, vipi boss, mbona unabadili viti? Bali yeye hakufanya hivyo. Nilimwelewa kwamba alijua kwa nini nilitafuta kiti kingine. Basi kazi iliendelea. Nilichopaswa kumuuliza yule msaidizi wangu nilimuuliza na yeye vivyo hivyo. Mchana wa saa 6 nilimtuma mahali akaondoka. Kwa hiyo ofisini nilibaki peke yangu. Yule kijana aliyekuwa mafunzoni siku hiyo hakuja kwa changamoto za kifamilia. Mara niliona mlango unafunguliwa, yani kitasa kinazungushwa. Mlango ukawa unafunguka polepole. Nilitazama nikitarajia kumwona mtu akiingia, lakini sivyo. Mlango ulifunguka hadi mwisho, lakini sikumwona kiumbe yoyote. Nilisimama kwenda hadi mlangoni, nikachungulia kulia na kushoto, pia sikumwona mtu. Nikarudi ndani huku nikijisemea mwenyewe kazi gani ya mauzauza. Lakini nilijipa moyo kwamba naweza na nitakwenda nayo kikatili. Nakumbuka ilikuwa kwenye saa 5 asubuhi nilipokea simu kutoka kwa yule kijana aliyekuwa mafunzoni kwa vitendo. Ndiyo, alikuwa yeye, kwa sababu siku ya kwanza tulipeana namba wote katika ofisi yangu. Alisema habari boss, nilimjibu salama. Leti habari. Akasema salama boss. Ila nilitaka kukujulisha kuwa Jumatatu ijayo nitarudi chuoni. Kwa hiyo itabidi nipumzike kuja ili nijiandae kwa mambo mbalimbali. Nilimwambia sawa. Kwa hiyo unatengua ruhusa yako ulioniambia asubuhi kwamba hutakuja, unakwenda hospitali? Akasema ndiyo boss, ingawa ni kweli nilikwenda hospitali. Nilimwambia sawa, kila laheri. Akasema sawa bosi, lakini bosi, kuna kitu nataka kukwambia kwa faida yako. Nilimuuliza ni kitu gani hicho? Akaniambia unajua huyo msaidizi wako hapo sio mzuri hata kidogo. Amekuwa akiitaka hiyo nafasi ya ukuu wa kitengo kwa muda mrefu sana. Mbaya zaidi anatumia nguvu za giza. Hapo alipo anaishi na irizi kubwa mfukoni inapumua kama chura. Alipokufa bosi aliyepita miezi 3 nyuma, yeye akawa anatamba eti anakwenda kuwa boss. Sasa umekuja wewe, sijui atafanyaje. Lakini watu wanamuogopa sana. Wanadai mabosi wote waliopita aliwatoa roho yeye. Maneno hayo aliniambia yule kijana alikuwa akichukua mafunzo kwa vitendo. Mimi sikutaka kumsimulia kilichonitokea muda mfupi nyuma, ila nilimwambia nashukuru sana kwa taarifa. Nilianza kuwaza kuhusu hirizi iliyotajwa kuwepo mfukoni kwa yule msaidizi wangu. Kwa lugha rahisi, ujio wangu pale ulimtesa. Na kwa vyovyote vile alikuwa akiniandalia roho ya umauti. Nilimchukia sana. Nilitamani kumtumia ujumbe mjomba, lakini yale maneno yake ya usiku kwamba niachane na imani potofu, nilijikuta nikigairi.
Basi niliendelea kuchapa kazi licha ya kichwa changu kuhangaishwa na mawazo ya yule muuaji wa mabosi kwenye kitengo changu ambacho sasa mimi nilikuwa bosi. Mchana muda wa chakula, muhasibu alinitumia message akasema, Esther, ukienda kula nipitie. Nilimwambia ndio natoka, kwa hiyo tutakutana kwenye korido. Nakumbuka nje mgahawani, muhasibu alirejea kulizungumzia lile tukio ambalo nilikuta moshi mweusi ukifuka kwenye kiti changu. Nilimwambia wala usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nasali sana. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.